Utani wa jadi.
Watoe hofu.
Amna, ni utani wa jadi. Japo kuna wengine wamenifinya, lakini nataka niwaambieni wa Tanzania. Timu zote Giant hamna kitu.
Timu
Zote Giant, Simba na Yanga zote hamna kitu. Goli la penalty lisiwape moyo. Yanga nimepigwa goli mbili. Siku za nyuma Simba na Yanga zilikuwa zinafanya vizuri kwenye klabu bingwa. Simba isha kumpiga Oroya goli 6.
6.
Nielewa eh. Na Yanga isha kumpiga mtu goli 3 Mwarabu. Sasa hivi Yanga kuna kitu, Simba kuna kitu kwa mpira wa leo na jana.
Anasema amejipata.
Ne, wote sasa hivi tusizinani tujinadi. Simba yani kacheza penalty na goli. Yanga naye kwa kifupi timu zote Giant mwaka huu hazipati hela ya mama. Hazipati hela.
Leo amechukua 5.
Ni sawa lakini goli la penalty. Subiri basi ndugu mwandishi. Unasikia? Msubiri. Timu zote za nani Simba kapata goli la penalty. Ila nawaambieni ukweli, mwaka huu Simba bado wanajitafuta. Ateba anajitafuta. Kikosi cha Simba kiko vizuri lakini ni bado. Ila klabu bingwa mimi nimeteleza kidogo. Nawaambieni wana Yanga, popote mnaponiona nimepigwa goli 3 mara 3. Yanga imeteleza, Yanga ishajitafuta, ishajipata. Tumenuu kidogo. Kama wachezaji wa Yanga wanakula mabata. Waache kabisa, waache zila, waache kila kitu. Tunataka kuona Yanga inachukua ubingwa.
Jana uliweza kuongea?
Sisi hela za mama zote tunataka tuzimalize benki. Hela za mama, mama maliza hela benki tuzichukue.
Uliweza kuongea jana? Jana uliweza kuongea?
Tunataka wote twende klabu bingwa, Simba na Yanga shirikishi. Tutangaze bendera ya Tanzania. Lakini Simba bado Ateba bado hajui kukimbia. Penalty na goli. Simba kwa sasa hivi mnapata matukio kwa ajili ya penalty. Penalty ya kule na ya hapa. Mwarabu mweusi. No. Simba ipo vizuri lakini ni bado. Na kesho kutwa na mchezo wa Tabora kati ya mimi na Tabora. Tabora mimi natoeni matokeo. Yanga na Mungu. Subiri. Nitacheza mechi hizi.
Wanasema unamkumbuka Tabora.
Subiri kwanza. Narudia tena.
Umemkumbuka Tabora.
Narudia.
Nyuki
Umeikumbuka Tabora.
Tabora hawa nyuki mwanangu mimi wame.
akumbatiwe. Nyuki akumbatiwe.
Anyway, nataka niseme ladies and gentlemen.
Nyuki, sema nyuki akumbatiwe.
Naweka hivi.
Nyuki akumbatiwe.
Yanga nampa mechi hizi
Sema nyuki.
5.
5.
Sema nyuki.
Naanza na Azam, Tabora, nakuja na nani huyu hapa aliyotufunga jana.
Sema nyuki. Sema nyuki akumbatiwe. Kumbatiwe.
Natoa tena mechi mbili.
Sema
Na Mungu akinifunga na timu nyingine ikanifunga. Mashabiki wa Koro hii msinisamee sasa. Mchukue, nitakuja na jezi yangu ya Yanga. Mchukue mkasi mkate nembo ya JCM. Nembo ya JCM na ya Yanga mzikunje, mnilishe na serikali yasingilie.
ng'ombe. Ahadi zako wewe ni za uongo.
Nakwambia naenda kufunga.
Ahadi zako wewe ni za uongo.
Na peni taarifa.
Ahadi zako wewe tunakuona huruma mbwa wewe.
Benki NBC and N kombe.
Tunakuona huruma.
Mtupo kombe letu. Simba na nani? Sisi hapa. Hilo pointi moja ndo nizidi. Pointi moja hiyo. Bado Simba ni bado mnajitafuta.
Hatukutaki. Hatukutaki.
Ndugu mwandishi wa habari, sawa Simba kacheza mpira, kapiga mpira kwa penalty. Ila Simba naombieni ukweli, kimataifa bado mnajitafuta.
Bwana, umemwona Pin Pin Kamara?
Kamara yuko vizuri lakini bado hajui kukimbia.
Kamara na Diarra.
Diarra sema kidogo Mungu katereza siku mbili tatu, lakini Diarra bado konki. Diarra ni anadaka radi. Pale round about ya Ucho hajacheza. Yanga haijakamilika, walikuwa wanaumwa. Lakini nawaambieni Global TV, Yanga mpira sasa hivi ni mkubwa. Ila nilikuwa nasemaje, kama masuala ya kafara yapo, nilikuwa naomba Yanga wachungulie mechi. Kama wakaambia kafara ya mwanadamu inahusika, niko lazima mimi Yanga nitoe kafara nife niondoke. Hadi Emmanuel Mwe. Na ya, no, subiri, hayo ni manani yangu. Mimi naumia. Yanga imeniumiza sana ndugu mwandishi wa habari. Naumia sana mimi. Kuliko Yanga kufungwa, bora hata nibiwe hela. Mimi natamani niwe maiti leo kesho nizikwe, nisahau mipira. Watu ambao wapendi mpira wana maisha mazuri. Kama wapendi mzuri wana maisha mazuri. Mimi sasa hivi sijala siku ya ngapi? Yanga naombeni please, JCM engineer, tengenezeni kikosi kwa ajili ya klabu bingwa. Huyu Simba nataka kuona anaondoka katika ramani ya mipira.
Bwana Jean Charles Ahoua anafunga tu.
Wa yuko vizuri, lakini kuna sehemu hii moja bado anapenda washabiki, anapenda kufanywa massage, anadondoka makusudi. Na Kibudeni sio mchezo anao. Lakini Yanga hakuna hata huyu mmoja. William wa Simba hakuna, hayo ni maneno ya wasemaji, hamna kitu, hamna cha shindano. Simba nawaambieni ukweli, mkichukua ubingwa mwaka huu mnipeleke Karume mnirushe chini.
Ha?
Mkichukua ubingwa.
Ubingwa upi?
Ubingwa wa ligi ya ndani au kombe la FA. Narudieni tena, Simba akichukua ubingwa wanipeleke Karume kule, wanirushe chini niwe kama chapati na serikali isingilie. Nakwambieni ukweli, ila washabiki wa Simba nimeweka hadi ya kukatwa mguu. Mkinikata mguu nitatembea na nini? Nilikuwa naomba msinikate mguu. Na serikali William wa Simba mbona nifinya? Nilikuwa naomba washabiki wa Simba mnisamee. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo tuletea amani, inapenda raia vibaya.
Ina amani tangu tuzaliwa tujui vita, inatupenda, inatulea vizuri. Mkinikata mguu, Mheshimiwa Rais wote anawatia ndani. William wa Simba.
Pongeze William.
Msinani msiminye.
Pongeze William. Pongeze William.
William Ongera kwa goli la penalti. Saido Ntibazonkiza. Oya, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya
Ubwela. Sema Simba bingwa.
Simba bingwa kwa kombe la nibila.
Bwana William, ushindi mwingine muhimu leo.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Jamani, mseme mkanibia simu kama Aziz Ki. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Of course ushindi wa leo sio.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.